Your girl Nancy Otwani. Welcome back to my channel. In case you're new here, welcome. Feel free to join the family by subscribing to this channel for more videos and fun. So guys, today I'm back with another video, and in this video I'll be comparing how life is in Malindi and how life is in the western region. They call it Bara. So I'll be comparing Bara and the coastal, the north coast. So I'll be looking at a number of things. I'm 2 weeks old here in Malindi, and I've noted a lot of things. Like, life is completely different from what I was used to back in Busia. The first thing I'm going to look at is the language, the accent. Like, we speak Kiswahili in Busia, yes, and in Malindi they also speak Kiswahili, but the two Kiswahilis are completely different. I noted something about the accent. I noted some difference in greetings and stuff. So kwanza nilipofika huku sikuwa najua salamu zao. So jinsi tumezoea kusalimiana kule Busia, nilikuwa nasalimiana habari yako, sasa. So when I was still new, wherever I'm residing at, we have neighbors, kids. So every time these kids could come close to me and I'm saying, "Sasa," they used just to smile and they're not answering. I was like, is it that they don't understand what I'm saying? Or maybe I'm saying something they're not used to. Sasa nilivyokaa nikagundua kwamba Kiswahili wale watu wanachozungumza na Kiswahili sisi tunazungumza Western ni two different things. Kwanza salamu za huku, ikiwa ni mimi namsalimia mtoto nitamwambia vipi, and then ama nitamwambia mambo. I want you to note the difference in how I'm pronouncing. You know, in Western we say mambo, vipi, no. So we say vipi, we say mambo, yeah. And then if it's a younger person greeting an elderly person, they'll say shikamoo, and then you say marahaba. And then if it's age mates, like me and my friends, some of the friends I've met here already, I'll tell them vipi, and they just say poa, ama mambo, and they just say poa. So I noted there is a difference. I actually found it so hard. I couldn't go to the shop. When walking in the streets with my friend, like I couldn't even talk to people. I couldn't even greet people. I couldn't even talk to a motorbike person because I was feeling so different. But now I'm so happy because, as you can see, I'm already talking the accent. So yeah. Another thing I realized is honesty. There is a lot of honesty in terms of in business. Like, the business people in Malindi are very honest compared to Busia. They are very honest in terms of prices, in terms of what they are offering, and so on. So in Busia, someone can sell you vegetable that is even spoiled, and they are very confident telling you it is fresh. So something I noted when I was 2 days old here in Malindi, I went to Malindi town for some shopping. I went to a grocery and there was this woman who was selling vegetable. The first thing she told me, aliniambia kwamba dada, wataka mboga? Hii mboga si fresh, ni mboga iliyolala, ilikuwa ya jana. So kama unaitaka utaichukua, lakini ujue si fresh. And I was like, wow, that's so honest of her. Like, she's being very honest. She doesn't fear losing a customer, but because of her honesty you'll even take it hata kama ni mbaya, unaona. Lakini saa kule Busia utaambiwa mboga ni fresh, uende upike upate mboga ilikuwa imelala, ilikuwa hata ishageuka ishakuwa yellow, unaona, which is very bad. Eh? They're also honest in terms of prices. I went buying some things for myself. I also noted that the prices are very cheap. For example, the utensils, the clothes, the what, they are so, so, so cheap. Meaning there is honesty so much. So when even you ask them, waweza nipunguzia bei, anakwambia kwamba mimi ile bei nakuuzia ndio bei halali. Unaona? Na sasa that's so nice about this place. Another thing is about temperatures. Malindi is very, very hot. Right now I'm just from the bathroom, but as you can see, my face is already shining. I'm sweating.
When I was new here, I could take shower after every hour. After 1 hour, I'm taking shower. After 1 hour, I'm taking shower. I'm at least used to. Nowadays, I take shower at least 3 or 4 times a day, which is at least I'm used to this now. I'm getting used. Which is also different. Like when you go to the beach, it's very cool. There is that breeze which is very, very cool. But the moment you just get, actually the beach is just behind. Kwani yani ukienda kule Malindi town, nyuma ya maduka pale kuna hiyo Indian Ocean, eh? So beach iko pale nyuma tu ya maduka. Wakati unafika hapo hivyo unaanza kusikia hiyo baridi fulani hapo hivyo, iko sawa. But the moment you just get out of the town, it's worse. So I don't go out during the day actually. If I want to take a walk, I go in the evening hours. Eh? Yeah. Another thing is about water. Hey, huku maji ni shida. Maji ni ya shida. For example, wherever I'm staying, we have a tank which is pumping water to the houses, and we are told that hiyo pump imetoka kwa county, so maji si ya bure. Wewe ukiwa mtu wa ploti walipa shilingi 5 kwa kibuyu, alafu wale wanatoka nje wanalipia shilingi 10 kwa kibuyu. So meaning like you're supposed to use as little water as possible. Like ukifua watumia maji kidogo, ukiosha vyombo wanatumia maji kidogo. So watu kama sisi unajua Western we have boreholes. Our water is very sweet, very cool. Watumia maji venye unataka. I'm really missing that. For that case, another thing, the water here is salty. Kando na yale maji tunayapata ya tap, hayo yanatoka kwa county ni maji fresh, lakini bado ni warm. Like ukikunywa unasikia ni warm, ile kiu haiendi. But then hiyo maji yakiisha, sisi huuziwa maji kule nje, na hayo maji ya nje ni ya chumvi, yani maji imetoka kwa mtoni. Huku maji ya mtoni ya huku ni ya chumvi. Chumvi, like you can taste the salt in that water. It is very funny. You can't even drink that water. And then you'll feel the impact of that water when you're washing clothes. Haifoam, yani haishiki sabuni. Wakati wafua hivyo nadhani ishike povu, tengeze povu, haitengezi povu, inatengeza uchafu. So that's about it. I also realized that Malindi there's a lot of drug abuse compared to Busia. Busia we have youths who are abusing drugs, but they are not so many and it's not everywhere. It's not so common, so public compared to Malindi. Here, so many people are using drugs. The youths, the elderly, women. Au ukienda kule town utapata watu wengi sana wanatumia miraa, kwanza wamama, vijana wadogo, wale wazee, wote wanatumia miraa. And then kuna kule kuvuta sigara kwa sana. Pia kuna kula bangi. Kuna wakati like, there is a day I was coming from town during at like usiku ukiwa umeanza, nilikuwa natembea tu polepole nikija kwa nyumba kutoka town. Kule naishi next to Malindi International Airport, which is not far from town, so you can just walk. So as I was walking, nilisikia ile harufu ya bangi. And nilipoangalia nikaona kwamba vijana wadogo walikuwa wameketi mahali kando ya barabara walikuwa wanavuta bangi. So I realized that it's like people are using drugs sana sana. Jambo lingine, burial. Burial. In Busia we bury our people in our homes. Ukienda kila boma, angalau kila boma utapata kaburi. Kwa maboma mengi utapata, maboma mengine utapata makaburi mengi sana yaliyo like the cemented graves. But huku Malindi, kwa muda nimekaa huku sijaona maboma mengi yakiwa na makaburi. Maboma yana makaburi ni machache na si makaburi mengi. When I asked my friends, what they told me is most of the people who are burying their people, they are burying their people at home are Christians. So, not even all Christians, but most of the Christians bury their people kwa maboma yao. But wengi wao, vile unavyoelewa kwamba huku hivi Coast, most of the people here are Muslims. So Muslims don't bury their people kwa maboma, wanawazika pale makaburini, of which kufuatana na maoni yangu mimi naona kwamba hiyo ni poa sana, kwa sababu sisi tunawaweka makaburi nyumbani. Kila wakati unapoamka ukiangalia pale anakukumbusha, kila wakati ukiangalia anakukumbusha. Alafu mengine yamewekwa mapambo, yameinuliwa sana, ukiwa hata mbali at night you can even see them, which is like That pain doesn't go away. But makaburi yanapowekwa mbali hivyo, afadhali haukumbuki kila wakati. I prefer that. Another thing I want to talk about is work. Niligundua kwamba huku Malindi watu ni wavivu sana. Busia tuna bidii, sisi tunafanya kazi. Malindi watu ni wavivu sana. Alafu nilishaona pia ile venye how they carry the jerrycans. Mtungi wa maji, unachotwa maji, unafunikwa na kifuniko, unalalishwa chini, unapigwa na miguu, unapigwa na miguu, unasukumwa na miguu hadi nyumbani. Awe mwanamke, awe mtoto, mwanaume aliyejaza, aliyeunga, anasukuma mtungi na mguu. Na sisi mtungi tutabeba kwa kichwa, tutabeba kwa mgongo. So I feel like this is laziness. Like imagine kusukuma huo mtungi, hiyo mtungi kwa mguu. Ni gani inachokesha zaidi? Si afadhali hata kubeba? Seriously? Alafu huyo mtungi unasukuma kwa mchanga. Like huku hivi everywhere ni mchanga tu, sand. So hiyo mtungi inapofika nyumbani like yote imevaa mchanga. Seriously? Alafu another thing is that life is very cheap here in Malindi. Life is really, really cheap. We wanted to eat omena for supper. And then we went buying omena. I realized that here omena kitu cha kwanza inauzwa kwa maduka. Unajua kule Western omena inauzwa sokoni, lakini huku omena inauzwa kwa maduka. Western we have the cheapest omena kabisa, ile imepimwa cheap ni 40, 50, 60 cheapest. Ha? Huku omena inapimwa mpaka ya 10 bob. So you have 10 10 10 10, yani rumefungwa kwa tukaratasi tudogo tudogo shilingi 10. Kumaanisha ukichukua ya 20 ama 30 inatosha kula mkiwa watu wawili, which is very cheap. We also have fish, samaki wao wanakatakata. Actually sijaipata kwenye samaki inauzwa full. I've just seen them in town, but huku hivi samaki inakatwakatwa vidogo vidogo, so vinauzwa 20 30 20 30 40, hivyo. In Busia we just have omena omena, tunajua tu ni ya 50, ni ya 100, ya 200 kwenda mbele. Samaki tunajua samaki mmoja ni 150, samaki mmoja ni 200 hivyo. Tofauti hiyo. Halafu jambo lingine ni kwamba huku samaki wa huku wana chumvi. Wakati umenunua samaki, ukienda kukula unasikia iko na chumvi. Yani I guess inatoka Indian Ocean. And as we all know, Indian Ocean ni maji ya chumvi. Ni chumvi kabisa, hata ukilamba hayo maji ni chumvi, chumvi kali actually. So ile samaki inatoka kule ikiwa na chumvi tayari. Wakati unapika unaweka chumvi kimakini kwa sababu huenda ikapita. Unaona samaki, nyama yenyewe ni ya chumvi compared to samaki wetu wa Busia. Samaki zetu hazina chumvi, ni samaki fresh, samaki iko sawa, unaweka tu chumvi wakati unapika na inakuwa ni tamu. Lakini hii nyama ya samaki already ni chumvi. But so what do we say? Yeah. So guys, I hope you've watched the video and enjoyed. Let me know what you think in the comment section about this video. Do a request of what you want to know about Malindi, and I will be so glad to do a video basing on your comments. Until next time, bye bye.